Bwana, mashabiki wa Alikiba wana furaha sana siku ya leo kwa sababu msanii wao ametangaza kwamba ataachia nyimbo mpya na ameweka teaser pia kupitia mitandao ya kijamii, na teaser ya nyimbo hiyo ambayo itaitwa Ubuyu ni aina ya mziki wa singeli. Sasa mashabiki wa Alikiba wanaona kama vile ni kitu kizuri kwa sababu msanii wao anaanza kuimba mziki tofauti na anaanza kuexplore aina ya mziki ambao yupo kwenye jamii yake. Mwaka 2025 umekuwa ni mwaka mzuri sana kwenye mziki wa singeli. Kama wanavyofahamu, mastaa mbalimbali kutoka nje na ndani ya TZ wamekuwa wakiwapa sapoti waimba singeli wengi, na kama unavyoweza kuona Zuchu pia alifanya remix ya nyimbo ya Afande ambayo pia ni aina ya nyimbo ya singeli. Kina Rayvanny pamoja na Chino Kid wakaonyesha pia interest kwa wasanii ambao wanafanya aina ya mziki kutokana na mashabiki kuwakubali sana, lakini pia kukubali melody za mziki wa aina ya singeli. Sasa Alikiba anakuja na track inaitwa Ubuyu. Mashabiki bado hawajajua lini hiyo ngoma inadondoka, lakini teaser yake na jinsi ambavyo inavyo sound inaonekana kabisa itakuwa ni hit song pale ambapo itaachiwa. So shout out to Alikiba kwa kuonyesha mwanga mzuri kwa wasanii wakubwa ili waweze kujaribu mziki wa singeli kwa wale ambao wanafanya R&B, lakini pia hata wale ambao wana rap, kwa sababu Young Lunya alipita kwenye biti ya singeli na msanii Dulla Makabila akasema kwamba Lunya ni moja kati ya marappers ambao wanajua kurap na hata ukiwapa biti ya singeli atapita nayo, na Lunya alidhihirisha hilo. So let's wait and see tuweze kuona King Kiba Alikiba na kitu gani kwenye nyimbo yake mpya ya Ubuyu, lini ataidondosha, na tuweze kusikia jinsi alivyopita kwenye biti hilo la singeli. Na moja kati ya top trending story nyingine ni kuhusiana na tweets ama posts ambazo anaziweka Nuh Mziwanda. Nuh Mziwanda ni msanii ambaye amekuwa akitafuta kolabo na Diamond Platnumz kwa muda mrefu, lakini pia kwa wasanii wengine tofauti. Sasa tangu jana amekuwa akipost chats, lakini pia conversation na wasanii wengine akijaribu kuwacheki kuhusiana na issue ya kolabo. Nuh Mziwanda amepost DM ambayo alikuwa amemcheki Rayvanny, Jay Melody na msanii ambaye anatamba na mziki wa Amapiano TZ Chino, akawa kama amecomment pale na kumwambia kwamba aache kuwapa watu faida na aingie studio. Chino Kid amemuita Nuh Mziwanda studio na kumwambia kwamba aende ili waweze kufanya kitu. Moja kwa moja ni mapokezi, lakini pia ni kukubali ombi la Nuh Mziwanda ambalo alikuwa akiwapa wasanii wengine ya kufanya nao collab, kwa sababu Nuh Mziwanda ni kama vile anataka kurudi kwenye game kwa kasi na sasa anahitaji collab ili aweze kujitambulisha zaidi kwa Watanzania. Hivyo comment ya Chino ni kama jibu la maombi ambalo Nuh Mziwanda alikuwa nalo kwa wasanii wengine. So kama ikitokea Nuh akafanya kazi na Chino, itakuwa ni love ambayo amemuonyesha Nuh Mziwanda kumpa kolabo, lakini pia utakuwa ni mwangaza kwenye career ya Nuh Mziwanda kupata kolabo na Chino, and hopefully wale wengine ambao wamewacheki kama vile Rayvanny, Diamond Platnumz, Marioo, Jay Melody wanaweza pia wakamjibu na kupata kolabo hizo. So keep on listening to PJ Classic FM for more entertainment updates, and don't forget to subscribe on our YouTube channel at PJ Classic Media.